Kanisa, madhabahu yote, washirika area MCA, tawasalimia hamjambo. Wananchi wewe. Kwa majina naitwa Nuru Okanga Maloba, Kakamega County, Matungu Constituency, Kholera Ward, Acting MCA, aspirant wa 2027. Wamesema ya kwamba matanga nimeingia, matanga ni mzuri, na sisi wanasiasa ndio tunaharibu matanga. Na singependa matanga ya mzee iharibike, ambayo ni mzee ni muungwana sana. Jinsi nimesikia Badri amehubiri mzuri sana, kasema lazima tutengeneze njia zetu, kwa sababu kesho haujui itakuwa kwangu ama kwako. Mimi kama Nuru Okanga, mimi ni mtetezi wa wananchi Kenya mzima. Kando na kuwa aspirant wa 2027 Kholera Ward, mimi ni mtetezi wa Kenya mzima, na mnaniona ile kazi nafanya, na mimi ni mwaminifu, na mimi ni mkamilifu. Mnasikia? Saa hii ninatoka kupeana kalamu kwa mashule kwa sababu naamini education is very important in community. Natoka kupeana kalamu, nilianzia na Mlungu zikawa kidogo. Saa hii ninatoka hapa Muslim, nimepeana kalamu kwa watoto walikuwa wamekuwa 60. Nimeenda Mkhwea watoto wamekuwa 100 and something. Nimeenda na Marenje watoto na Marenje pia watoto wamekuwa wengi sana. Nikamalizia hiyo secondary ya na Marenje kwa kalamu. Leo nimekuwa na kalamu 1000 zile nilikuwa napeana. Na next month nakuja kupeana vitabu kwa watoto, kwa sababu mimi najua kama mimi ningesoma amungekuwa mnanicheka ati nimefanya mtihani. Na hii kuwa shida yangu kukosa kusoma. Baba yangu ndo alikufa mapema, ndio maana sikusoma. Lakini ningekuwa na hiyo degree ambayo uko nayo. Lakini naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nimerudi shule, nitakuwa na hiyo master. Kwa sababu kiongozi lazima ukuwe na masomo. Nikimalizia, mimi nataka niambie retired chief amesema ya kwamba tupee Ruto muda. Unajua hata mwanamke akibeba mimba, na sheria inasema mwanamke abebe mimba miezi 9. Mwanamke amebeba mimba miezi 13. Huyo mwanamke mwanaume wake atakaa naye kwa nyumba? Atakaa naye kwa nyumba kweli? Sasa wewe bwana chief, retired chief, wewe umeretire, kaa ukule pension yako. Na sisi tunaumia. Wewe unaongea hivyo ndio Ruto aharakishe pension yako. Na Ruto hawezi harakisha pension kwa sababu hakuna pesa. Kama hakuna nini hizi makaratasi za ID, pension yako ndio itakuwa. Mimi nataka niambie wananchi ya kwamba mimi niko upinzani. Na nisema ya kwamba Ruto awachane na judiciary. Asipoachana na mahakama yetu, mimi kama Nuru Okanga naenda kukabiliana na yeye vikali sana. Naenda kukabiliana na yeye vikali sana. Kwa sababu nyinyi wa mama, mimi najua mama yangu kama angefanya abortion ningekufa, lakini venye hakufanya abortion na kanisa, mimi najua nitakufa venye huyu mzee amekufa. Kwa hivyo Gachagua na Ruto, please wachana na judiciary, ama mimi Okanga nivae sura ya kazi, na nikivaa sura ya kazi wewe utajua Okanga ni mwanaume kama wewe. Kwa hivyo mimi nataka nipeane pole zangu. Nimekuwa na mambo ya vitabu na unajua mambo ni mingi. Si afadhali ni watoto wasome kuliko hii mambo ya kuwapea 50 50. Si watoto wakisoma ni mzuri. Mimi nataka Kholera Ward tukue na maloya, ma MP, madaktari kutoka Kholera Ward. Gavana ambao anakuja kwa vitu kuwa wamesoma, na Okanga amesimamia hiyo idara. Mwisho nimesema kama mtanipatia kiti ya MCA 2027, naomba hiyo ya mwisho. Nimesema kwamba wazazi wote, kwa sababu mimi niko na sponsor kutoka kule Marekani. Nimesema kwa sababu mtu wa standard 3 amepata sponsor kutoka Marekani, na amesema ya kwamba akipita kura hakuna mzazi Kholera Ward anaenda kununua kalamu na kitabu. Wewe utakuwa unanunua uniform peke yake. Na hiyo nimewashua na nimeanza kufanya. Mungu awabariki na Mungu awatende mema. Na Osama, wewe ni rafiki yangu, fanya kazi, tutembee pamoja. Na ukileta nyefu nyefu, Pia mimi nitaleta nyefu nyefu. Asante sana. Hiyo nimempea 1,000 kuomboleza pamoja na mama ambaye amefuli. Mama pole, Mungu akubariki na Mungu ndio Mungu wa wajane. God bless you.